Cha kwanza nataka kupata kwa wakati kushukuru uongozi wa Simba wote, washabiki wa Simba wote, wanachama, wapenzi wa Simba kwa ujumla wote, kwa kukuja kwa wingi kushangilia mechi ile kama tunacheza dhidi ya Yanga, tukaweza kupata ushindi wa magoli 2, kama tena tuko wapungufu na wachezaji 10 peke yake kwenye uwanjani. Na cha kwanza kutoa Lufunga, unajua mpira pia itabiliki pia kizuri, kwa sababu tulifikiria Lufunga ataweza kapata kadi nyekundu na mechi hiyo tukakuwa mapungufu, na kuingiza kutoa beki na kuingiza mshambuliaji. Kwa kila makocha yoyote ambao wanafikiria kwa attacking football, lazima uwezi umepoteza mechi bado uko na umefungwa goli moja, tena ukiingiza kwa dabe kama hiyo, labda kama ni makocha ama kocha huko kocha wa kuzuia, lakini kwa dunia mzima yote kama uwe kocha unafikiria sana kwa kwenda mbele kushambulia, lazima ufanye kile kitu ambao tumefanya, kwa sababu ulikuwa tumefungwa goli moja tayari. Sasa tukiingiza tena beki kuzuia ilikuwa hafai sana. Sasa ilikuwa lazima tuende mbele kwanza kupata goli ama ya usawazisha ama ya ushindi ambao tumefanikiwa kupata. Na nafikiri sasa tujaweka bunduki chini, kwa sababu najua miaka kadhaa nyuma ni mimi nilikuwa Tanzania hapa. Yanga baada ya Simba kucheza na Yanga na ya Simba kufunga Yanga, mechi zinazofuata timu yetu ya Simba hii namna mimi kuja kufuatilia kutoka nyuma inakuwa mgumu sana kupeleka ubingwa. Lakini sasa hiyo ndio kazi tunataka kuifanya na mwalimu Mogi, tuone hata hakuna kuweka bunduki chini. Mechi ya Yanga ilikuwa kama mechi ambao yenye kwenye ligi, labda tu tofauti yake ni dabi, lakini ni ambao kama sasa tumecheza na timu ya ambao, tucheza timu ya Kagera kwenye ligi ya Vodacom Premier League, na tunaichukulia hivyo kutoka mechi ambao imeisha, bado tunaendelea na ile shughuli kamili sana kwa wachezaji, kila kitu.